Hello, habari gani? Mhubiri mlango wa 9 kuanzia mstari wa 13 mpaka wa 16 inasema, pia nimeona hekima chini ya jua, nayo ni kama hivi. Tena kwangu mimi inaonekana kuwa ni neno kubwa. Palikuwa na mji mdogo na watu ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake akauhusuru, yani akauzunguka, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule maskini. Ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Nimepata somo hapa na kujifunza jambo moja kubwa sana. Sulemani mfalme anatueleza ya kwamba katika vita na katika jambo jengine lolote kuna silaha zinazotumika na zinazohitajika kutumika katika hali moja na kwenda nyingine. Mji huu mdogo ulizungukwa na mfalme, ni jeshi limezunguka linataka kuuteka. Ilitafutwa na kuhitajika silaha kubwa kuliko zote ingeweza kuwapiga na kuondosha na kuokoa ule mji, na silaha iliyopatikana ni hekima. Kumbe basi hekima ni silaha kubwa sana inayohitajika pale pengine na kuokoa. Ndio silaha iliyotumika, na ilitumika na mtu mmoja tu, mzee mmoja mwenye hekima aliokoa mji wake kwa kutumia hekima yake, haukutekwa tena. Kwa hiyo hekima ina nguvu. Cha kushangaza, Sulemani anasema, ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya masikini hudharauliwa. Lakini anasema pia hakuna mtu yeyote aliyemkumbuka yule maskini. Hekima ni jambo zuri, ni sahihi, lakini inapoambatana na umaskini, ile hekima pamoja na kwamba iliokoa mji ilisahaulika. Kuna jambo la kujifunza, kuna jambo la kupata ambalo linatakiwa liendane na jambo hili. Hekima ya maskini ilisahaulika. Asante.